Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha siku ya leo? Ninaona baraka ambayo sio ya kawaida. Unajua kuna wakati mwingine ukiwa rohoni ndio unaweza kujua. Tunaona rohoni kabla ya jambo halijatokea katika mwili. Kwa watu ambao tuko nao hapa, ni kuhakikishie kwamba tumeingia katika msimu wa kuongezeka. Tumeingia katika msimu wa kuzaa, kuongezeka, kutiisha na kutawala. Maana nimejifunza kitu kimoja kwa Mungu. Mungu akitaka kukubariki, akitaka kukuinua, lazima akushushe chini kabisa.
Amen.
Kuondoa pride, kuondoa kiburi, majivuno.
Yes. Amen.
Labda una elimu kubwa unadhani itakusaidia.
Amen.
Una pesa nyingi unadhani hizo ndio msaada wako.
Yes.
Una network unazodhani hizo ndio ni wewe umezitengeneza.
Amen.
Mungu anakata kata zote, unabaki wewe peke yako.
Yes.
Na ukibaki peke yako huna mahala pa kukimbilia, maana hata washikaji zako hawana shida na wewe.
Amen.
Kuna watu wanakuwa karibu na wewe kwa sababu una pesa, kwa sababu wanakula. Wakikosa kula wanakukimbia. Utabaki wewe na Mungu. Hapo Mungu anakutengeneza, anakuinua tena.
Yes.
Na watu wanakuona juu. Wakati huo hujisifii wewe, unasema ni Mungu ndo ameniweka pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona kuna mtu leo Mungu anakurudisha mahala pako. Nasema naona kuna mtu unarejeshwa kwenye utukufu wako.
Amen.
Unarejeshwa kwenye position yako.
Amen.
Mupe Yesu makofi ya nguvu.
Oh, Jesus.
Hallelujah. Twende katika Yohana sura ya 6 mstari wa 11. Yohana 6 mstari wa 11. Roho Mtakatifu nisaidie. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Yohana 6 mstari wa 11.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 11.
Mstari wa 11. Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Message yangu ya leo, nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani. Nguvu iliyomo ndani ya shukrani. Katika Waefeso inasema haja zetu zijulikane na nani? Na Mungu. Tusijisumbue kwa lolote bali kwa kuomba na kushukuru. Pana nguvu sana katika kushukuru. Na watu tunapopitia matatizo huwaga tunasahau kushukuru. Nasema Mungu atusamehe. Nasema Mungu atusamehe. Sema, ee Mungu nisamehe mahala ambapo sikukushukuru hata katika mabaya na magumu niliyopitia.
Usamehe mahala hapa sikushukuru hata katika mabaya na magumu niliyopitia.
Mtu aliyeokoka kweli, anayemwamini Mungu, huwaga anashukuru kwa kila jambo.
Amen.
Maana katika kila jambo analopitia kuna mpango wa Mungu. Katika kila jambo analopitia ndani pana mpango wa Mungu.
Amen.
Nimsoma Ayubu. Ayubu alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa ni tajiri katika kizazi chake. Kulikuwa hakuna tajiri kama nani? Kama Ayubu. Na siku zote Mungu akikuinua lazima ujaribiwe katika baraka uliyopewa. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na ndio maana kama Mungu akubariki sasa hivi, usijisahau kumshukuru Mungu. Usizani mambo yatabaki kuwa vile vile. Na pengine ukimshukuru Mungu, Mungu atakuepusha na magumu ambayo utakutana nayo.
Amina.
Maana watu tukibarikiwa tunasahau kumshukuru Mungu, tunakuwa na majisifu na majigambo.
Yamkini kwamba akili zetu ndo zimetusaidia kufanikiwa.
Amen.
Yamkini ni kwamba sisi tuna akili kuliko wetu wengine. Labda niseme baraka yoyote unayoipata inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu amefungua mlango ili kusudi wewe ubarikiwe.
Amen.
Kama una ndoa nzuri leo, si kana kwamba unajua kuhudumia sana. Hapana. Mungu alikutunuku yeye kwa mtu uliye naye kwa sababu anakupenda. Kuna watu ambao wanajua kuhudumia na wana matatizo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Kwa hiyo ukiona una amani katika jambo lolote, usisahau kumletea Mungu shukurani.
Yes. Yes, man of God.
Kwa ajili ya kutunza muujiza ambao Mungu amekupa.
Amen.
Na kama hauna muujiza wowote unapitia magumu, mshukuru Mungu on advance kwa sababu ya baraka ambayo unataka uwe nayo.
Yes, man of God.
Sio maombi ya kulalamika tu.
Amen.
Kwamba Mungu, kwa nini napitia jambo hili?
Yes.
Kwa nini sina hiki?
Yes, man of God.
Kwa nini napitia jambo hili?
Yes.
Ulikuwa unataka apitie nani? Mungu amekuamini.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes, teach, man of God.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mungu amekuamini kwa sababu anajua unaweza ukamshukuru katika hali hiyo.
Amen.
Ndio maana Mungu akamwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu.
Yes.
Maana yake Ayubu alikuwa na tabia ya kumshukuru Mungu na kutoa sadaka kwa sababu ya wanawe wakifanya tafrija.
Amen.
Anamshukuru Mungu kila asubuhi. Na ndio maana Mungu akamwambia Shetani, unamuona? Akasema umembariki kwa kila kitu. Ndio maana anakuabudu. Pesa yake umeongeza, wanyama wake umeongeza, Na umemwekea ulinzi.
Amen. Yes.
Ndio maana anakuabudu. Gusa mali yake uone. Na watu wengi wakiwa na kazi nzuri wanashindwa kuelewa kwamba hiyo kazi yako shetani anaiangalia.
Amen.
Kuna watu hawafurahii maisha unayoishi.
Amen.
Si kama mtu ananielewa?
Yes, man of God.
Kuna watu hata hicho kidogo ulicho nacho hawafurahii uwe nacho.
Amen.
Kuna mahala wanakushtaki.
Yes.
Watakushtaki kwa wachawi.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Nenda kaharibu maisha yake, maana anajisikia. Watakufanyia fitina kwenye kazi yako, watakuja kuroga hata kwenye mlango wa biashara yako.
Ndio.
Maana wanataka ushuke waone kama unaweza ukamwabudu Mungu. Shetani aligusa kila kitu cha Ayubu na mke wake akakata tamaa. Mke wake alikata tamaa, maana aliingia kwenye maisha ambayo hakuyazoea. Kuna mtu ananielewa?
Yes, man of God.
Akamwambia Ayubu, kakufuru kwa Mungu ufe. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Kufuru ufe. Mungu amekuacha. Mungu ni wa nini? Wewe umeokoka, unaomba na kufunga kila siku, biashara yako haiendi, pesa yako haiongezeki, pesa unayopata unakula leo, kesho na mko unaenda kuhangaika tena. Mungu ni wa nini? Ambao wasioomba wanakula na kufanya nini? Na kusaza. Ayubu akasema tupate mema tu kwa Mungu na mabaya tusifanye nini? Tusipate. Mungu alitoa na Mungu ametoa, jina la Mungu lifanye nini? Libarikiwe. Jamaa amemshukuru Mungu. Na anasema kwamba Ayubu alikuwa na misuli ya rohoni. Hakuna hata mmoja anaweza akafikia hiyo misuli hapa, hayupo. Hata mimi siwezi kufikia misuli ya Ayubu. I have to tell you the truth. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Hakuna anaweza kufikia misuli ya Ayubu. Wewe ukiguswa leo kwenye familia yako utalalamika. Na kuna mtu hapa unalalamika, uongo kweli? Upendi hali yako ulionayo. Upendi nyumba yako ulionayo.
Yes.
Upendi chakula unachokula. Unatamani mavazi ya watu wengine kuliko ya kwako. Na umesahau kuna mtu angetamani kuwa na mavazi ulionayo, angemshukuru Mungu.
Kuna mtu anatamani kama angeweza kupanga chumba kimoja analala kwenye mtaa, angemshukuru Mungu. Lakini kwa chumba kimoja ulichonacho bado unalalamika na haujui Mungu amekupa. Kweli hujajenga, lakini hujakosa kodi ya nyumba. Kuna mtu ananielewa? Na haukosi mlo wa kila siku. Hebu mwambie Mungu asante kwa kila jambo unalolipa kwa leo.
Asante kwa
Umwambie Mungu asante kwa chakula ulichonipa.
Asante kwa chakula.
Asante kwa afya ulionao. Kweli sina fedha, lakini situmii dawa.
Yes.
Sina fedha, lakini afya yangu iko salama.
Amina.
Kuna matajiri wana magonjwa ambayo lazima kila siku anywe dawa.
Yes.
Lazima achome sindano.
Amen.
Wewe utembei na sindano yoyote. Umeshawahi kumshukuru Mungu kwa afya ulionayo? Kumwambia Mungu asante. Kweli ninakula mlo mmoja, lakini sitembei na sindano.
Amen.
Na afya ndo utajiri mkubwa kuliko kitu chochote.
Yes.
Umeshawahi kuona hiyo kwamba Mungu amekutajirisha na afya?
Amina.
Umeshaona Mungu amekuinua kwa jambo hilo? Nasema lazima mshukuru Mungu, na ukimshukuru Mungu ndipo utaongezeka. Kuongezeka kuko kwenye siri ya kushukuru na sio kwenye siri ya kuomba kutaka.
Oh yes.
Sio kuomba kutaka, Mungu nipe gari, Mungu nipe nyumba, Mungu ongeza mtaji. Mshukuru Mungu kwa genge ulilonalo.
Yes, man of God.
Mshukuru Mungu kwa kioski ulichonacho.
Amen.
Mwambie Mungu asante, umenipa biashara ya kuuza muhogo na watoto wangu wanakula kwa siku. Father, I thank you and I glorify your holy name. Nikuhakikishie Mungu atakutoa mahala ulipo, atakupeleka juu zaidi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia Yesu alipokuwa na wanafunzi wanataka kula, akawauliza mna nini? Akasema wana mikate mingapi? Mitano na samaki wangapi? Wawili.
Wawili.
Akasema leteni hapa, nileteeni. Na walivyompelekea alifanya nini? Alishukuru.
Yes.
Aliinua mikono akasema, Baba, kwa mikate hiyo ulionipa. Na walipoigawa wakala watu 5,000.
Yes.
Mwana wa Mungu, ukitaka kufanikiwa kwa jambo lolote, ikiwa ni kwa afya, mshukuru Mungu kwa afya ulionayo sasa.
Amen. Oh yes.
Hata kama unatumia dawa lakini unatembea.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Lakini ile kuweza kutembea tu na kuweza kuimeza hiyo dawa unayokunywa, mwambie Mungu asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninaamini katika miujiza, lakini pia naamini katika kanuni.
Yes.
Naamini katika kanuni.
Amina.
Kuna kanuni ambazo zinaweza zikakusaidia ukafanikiwa na ukapata muujiza mkubwa kuliko ambavyo umeaminishwa.
Yes.
Ukijifunza kumshukuru Mungu kila siku, ni kuhakikishia Mungu atakuongeza kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu atakuinua zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa ajili yako leo.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu uko hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kila kazi unayofanya.
Amen.
Maana naamini leo Mungu anakuongeza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninaamini leo Mungu anakuinua zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaamini leo Mungu anakuongeza zaidi kwa jina la Yesu.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Ukisoma Mungu Yesu Kristo alipokwenda kumfufua Lazaro, alipofika pale, maombi ya kwanza aliomba maombi gani? Aliomba maombi ya kushukuru. Lazaro ana siku 4 ameoza. Ana siku ngapi?
No.
Ameoza. Kwa Wayahudi ukizikwa kaburini siku 4, maana yake hata kama kuna muujiza wameshafuta, kwa sababu mwili umeshaoza. Hakuna muujiza unaweza ukatokea. Siku ya kwanza wanakuwa na subira. Sio, umeelewa eh?
Amina.
Siku ya pili wanakuwa na subira, na siku ya tatu. Lakini siku ya nne wala hawaombi. Wanajua hiyo ngoma imefanya nini? Imeondoka. Na ndio Mariamu alisema, Mwalimu, leo ni siku ya ngapi? Ya 4, na ananuka sasa. Unajua kuna mambo kwenye maisha yako yanaweza yakaharibika mpaka yakanuka. Uelewi unaenda wapi? Ukiamka asubuhi huna mwelekeo.
Pamoja na akili zote, kile ukiangalia unaona mipango haiendi. Kuna mtu ananielewa? Lakini unajaribu kuweka vitu haviendi. Labda niseme pana tumaini kwa Mungu. Nasema pana tumaini kwa Mungu.
Amen.
Pana tumaini kubwa kwa Mungu.
Amen.
Hata kama mambo yameoza kabisa, yananuka, kwa Mungu yatanukia. Nasema yatanukia.
Amen.
Yesu akaomba maombi rahisi sana, akasema, Baba, najua unasikia, hata sasa unanisikia, lakini naomba kwa sababu ya watu hawa wapate kuamini kwamba wewe umenituma. Baadaye akasema, Lazaro njoo, na Lazaro akafufuka.
Oh yes.
Nasema ukimshukuru Mungu mambo yako yatafufuliwa.
Amen.
Ukimshukuru Mungu biashara yako itafufuliwa.
Amen.
Ukimshukuru Mungu matumaini yako yatafufuliwa.
Amen.
Yaliyokufa yatafufuka.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa ajili yako siku ya leo.
Oh yes.
Na niomba Mungu akafufue matumaini yako siku ya leo.
Amen.
Akafufue ndoto zilizokufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Akafufue maono yaliyokufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kama unasema amini, amini, sema amini.
Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amina.
Kama unaamini sema amina.
Sema amina.
Mupe Yesu shangwe ya nguvu.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Ninaamini kabisa kwa ujumbe wa leo Mungu anaenda kukuinua zaidi. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kama haujawahi kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu leo.
Amen.
Maneno mengi tutakwambia, maneno mengi tutakufundisha, lakini tusipokufundisha kanuni inakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye juzi.
Yes.
Unajua sisi warokole saa nyingine tumefundishwa vitu vya ajabu vinatuchelewesha sana. Umeelewa? Lakini tumefundishwa vitu vya ajabu vinatuchelewesha sana.
Ndio.
Alikuwa ni mfanyabiashara. Unajua wafanyabiashara wengi ilipoingia COVID walipata shida, eh?
Amina.
Hata kama umeokoka shida ulipata. Maana hata Elia alivyoomba mvua isinyeshe, hata njaa ilimpiga akalishwa na kunguru. Kuna mtu ananielewa? Lakini wafanyabiashara walisafa sana, na wafanyabiashara wengi wakadhani wamelogwa. Kila mfanyabiashara anasema bana, nimelogwa, nyota imechukuliwa. Nikasema hakuna, watu wote wanapitia. Juzi nimekutana naye, nikawa naongea naye, ananiuliza unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri, kwa sababu hutakiwi kusema kwamba unaendelea vibaya hata kama unapitia matatizo. Nikasema mimi niko vizuri sana, niko vizuri sana. Nikatoa na 10,000 nikampa, japokuwa nilikuwa na 30 tu mfukoni. Nikasema hapa lazima nionyeshe imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikampa 10,000, bwana nenda kale. Akasema wewe unaendeleaje? Unaendeleaje? Nikasema kwa imani tunamwamini Mungu. Lakini nikaangalia watu waliomzunguka. Kuna mtu ananielewa? Watu waliokuwa nao hawa add any value kwenye biashara yake wala maisha yake. Kuna mtu ananielewa? Yaani watu waliomzunguka ni wajinga wajinga, hawaongezi thamani yoyote hata ya mawazo. Wao kazi yao ni udalali, kuchukua hela kwake wapotee. Nikamwambia ndugu yangu, wewe hujarogwa, achana na vijana hawa chawa hawa. Hao ndio wanakuharibia maisha. Wanakusifia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanakuita kamanda, kamanda, kamanda. Unatoa 50,000, ah, kamanda uko vizuri, unatoa laki. Kuitwa kamanda tu umetoa nini?
50.
Unasikia raha kuitwa kamanda, wenzako wanatengeneza hela. Wachana na hawa. Tafuta wafanyabiashara wenzako watakao add value, wanaokupa idea.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
That is good.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wewe unalalamika umelogwa, lakini umezungukwa na chawa.
Machawa wengi.
Chawa anakunywa damu.
Yes.
Sawa sawa na kunguni. Hawako kuongeza chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia ndugu yangu, ukiachana na hawa matumizi yako yatapungua.
Yes.
Maana unazunguka na watu wanne kwa siku. Ukiingia kunywa chai umetoa 50,000. 50,000 nyumbani kwako wangekula hata siku tatu, au sio?
Kuna mtu ananielewa? Wangekula siku ngapi?
Siku tatu.
Sawa, wamekanyaga chai na bajia, wamekula na viungo 60,000. Wamekuita tu kamanda. Kamanda inaongeza nini? Nikamwambia piga chini hao. Tafuta watu wafanya biashara watakaoongeza idea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa haihitaji maombi, inahitaji akili na kanuni.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Teach, man of God.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Huwezi ukaingia kuomba raba kasaya dina, unazungukwa na chawa, unazungukwa na watu wa hovyo, unazungukwa na wasengenyaji.
Yes.
Kaa na mtu atakaye add value kwenye wazo lako.
Yes.
Kaa na mtu atakayeongeza thamani kwenye wazo lako.
Teach, man of God.
Nikaongea naye, amewapiga chini wote.
Amen.
Sasa mimi wananiona mchawi, nikasema sawa, lakini nimesaidia ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa ofisini na chati naye, ananiambia matumizi yangu yamepungua. Nilikuwa natumia laki, lakini sasa hivi nikiweka mafuta 10,000 na 10,000 yangu natumia 20,000. Maana yake nini? Uchumi wake utapanda, utakwenda juu.
You. Yes.
Sio kwa sababu yoyote, kwa sababu amefuata kanuni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nisikilize vizuri. Si wote tumeokoka?
Yes.
Wote tumeokoka, eh?
Amina.
Hivi wewe ukitaka kupiga simu hii wangu nanena kwa lugha raba kasayadina ribobonda mando kasayadina.
Hapana.
Kuna mtu anafanyaga hivyo? Kuna mtu anafanyaga hivyo?
Hapana.
Kwamba baba nataka kupiga simu sasa kwa jina la Yesu na kuita namba, inawezekana? Kama hujui namba upigi simu. Kama unajua, hata kama umeokoka unabonyeza tu jina la nani, Lucas, simu inakataa. Maana ni kanuni. Ni kanuni.
Yes.
Unajua kabisa nikitaka kumpata mzee Msangi utakwenda ulipomsave. Kama umesave mzee wa kanisa utakwenda kwenye mzee wa kanisa. Kama umesave utakwenda pale. Unabonyeza hivi, kuna hali ya kujisikia kwamba simu inaweza ikakataa. Kwa nini tukija kwenye mambo ya msingi tunataka kumlazimisha Mungu kunena kwa lugha? Kando makasaya dina, biashara funguka. Fuata kanuni za kibiashara zinavyokwenda na biashara itasonga.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaomba kwa sababu ya mahusiano. Inapofika kwenye mambo ya msingi lazima tufuate.
Yes.
Mzee Mengi anafanya ufundi, au sio? Unatengeneza TV na mambo mengine. Hivi mimi nikikuletea Mzee Mengi TV utaanza ku raba kasaya dina TV lazima uwake, inawezekana? Roho ya wachawi wewe TV toka. Wewe uliyezuia kwenye TV wake, inawezekana? Utaangalia kama fuse imekauka, utachukua fuse utaweka pale iwake.
Yes.
Pamoja na wazee wa kanisa, tukikukuta unaomba hivyo tunasema mzee Mengi tumpeleke hospitali. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kwamba anasema TV rabanto keyata papa, alafu unaweka kwenye socket itawaka? Hakuna. Kwa nini tukija kwenye mambo ya msingi hatutafuti kanuni za kufanikiwa kimungu? Ndio maana watu wa dunia wamefanikiwa sana. Watu wa dunia wamefanikiwa sana maana wao wanakwenda na kanuni.
Yes.
Sisi kila kitu, biashara imekataa, unaona mtu ameanza kufanya hivi. Handa makayaka. Sasa hii biashara ndio itaenda kweli? Kando rabaya. Hapa tunafanya kuomba na mahusiano yetu na Mungu. Tukija kwenye kanuni tunafanya nini? Kuna mtu ananielewa?
Yes, man of God.
Ndio maana nakwambia kanuni katika kumshukuru Mungu ni muhimu sana.
Amen.
Nitoe mfano mwingine. Wangapi wana gari hapa? Nani wangapi wana gari hapa? Au, kama una gari nyosha mkono. Wangapi wana gari? Inabidi tuombe watu wapate magari, au sio? Kabisa kabisa. Unaelewa? Wewe ukitaka kuendesha gari, kuomba ulinzi tutaomba kwenye barabara kwamba Mungu nisipate ajali, sawa? Umenielewa? Lakini unaweza ukaingia kwenye gari haujui, alafu ukaanza kukata ndimi. Kando makasa ya dina baba, gari iende, inaenda.
Itaenda?
Haiendi.
Lazima uende driving school.
Yes.
Pamoja na kuokoka, uanze kufundishwa jinsi ya kuweka gia. Ukishazoea sasa unaendesha gari inafanya nini?
Inakwenda.
Inakwenda, aidha umeomba au hujaomba. Kingingingingi. Ukiweka maneno inafanya nini?
Inaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kanuni kwa jina la Yesu.
Yes.
Anza kumshukuru Mungu, mwambie Mungu, wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Amen.
Wewe ni Baba. Tukimshukuru Mungu tutafanikiwa. Wacha kukaa unasikitika sikitika kila wakati. Unataka kitu kwa Mungu kila siku. Wewe ukienda kwa Mungu, Mungu ninataka. Ukienda kwa Mungu, ninataka nyumba. Ukienda kwa Mungu, ninataka kiatu. Ukienda kwa Mungu, ninataka kodi ya nyumba. Hujaendaka kwa Mungu hata kumshukuru Mungu, asante kwa sababu nilizaliwa. Asante kwa sababu niko Dar es Salaam. Kuna watu wanatamani kuwa Dar es Salaam. Nisikize vizuri tu. Yaani wewe kuwa Dar es Salaam ni muujiza. Kuna watu wanatamani kuwa, yani akiwa Dar es Salaam amefanikiwa. Umenielewa? Lakini wewe uko Dar es Salaam unaona ni kawaida. Simshukuru Mungu, asante kwa kuwa Dar es Salaam. Pana opportunity. Asante kwa sababu wenzangu wako vijijini.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Mimi nilirudi kijijini, watu niliosoma nao ni mababu. Wamezeeka kwa sababu ya upepo wa kijijini.
Yes.
Umenielewa? Lakini wamezeeka.
Amina.
Nikifika mimi naona kiwanja kijana anasema, haya ni maji ya Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maji ya Dar es Salaam na joto la nini? La Dar es Salaam ananifanya nikikaa na mimi huku nitalingana na nyinyi. Wacha nirudi. Mungu asante kwa kunileta Dar es Salaam.
Amen.
Ningekuwa huko sasa hivi ningekuwa nimezeeka.
Yes.
Asante kwa sababu niko Dar es Salaam.
Amen.
Asante kwa sababu niko Dar es Salaam. Hiyo ni ibada tosha kumwambia Mungu asante.
Amen. Yes.
Ungekuwa Iringa sasa hivi kijijini. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Lakini jifunze kumshukuru Mungu kwa mambo madogo sana.
Amen.
Madogo sana. Mshukuru Mungu kwa jambo dogo tu. Hata ile kuamka asubuhi, unajua watu kuamka asubuhi wanadhani umeamka wewe. Ile kuamka kwenye kitanda ni muujiza. Ile kuamka kwenye kitanda asubuhi, kwamba umelala ukaamka ukatembea kwenda bafuni ni muujiza.
Yes.
Kuna watu hawajainuka leo. Kuna watu hawajafanya nini?
That is Acha nyanyuka kabisa.
Wewe umeona ni kawaida tu kwamba nalalaga na kuinuka. Nalala. Hujai kumwambia Mungu asante. Hebu anza kumshukuru Mungu leo.
Amen.
Hebu mshukuru Mungu kwa dakika chache.
Yes.
Mshukuru Mungu kwa dakika chache.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.